Ni kuwa saa chache baada ya rais wa Sudan Omar El Bashir kutangaza mwaka mzima wa kitaifa wa marufuku ya kutotoka nje na kupuuza wito wa serikali ya majimbo kando na kuwapiga kalamu magavana wote wa taifa hilo. Sasa rais huyo analenga wale wasioridhika na uongozi wake. Osman Migan ambaye ni mhariri shupavu wa jarida la Independent Daily alikamatwa na maafisa usalama akiwa afisini mwake usiku wa manane Ijumaa. Hii ni baada ya kutoa maoni yake kuhusu uamuzi wa Rais Omar El Bashir wa kutoa amri ya kutotoka nje kando na kuvunja serikali. Awali kitengo cha ujasusi cha nchi ya Sudani kilikuwa kimetangaza kuwa Omar El Bashir alifaa kujiuzulu hivi karibuni. Rais huyo amekuwa akikumbwa na maandamano ya kila mara ya kupinga serikali ya kila Ijumaa baada ya serikali hiyo kuongeza mara tatu bei ya mkate. Rais El Bashir mwenye umri wa miaka 75 aliingia uongozini kupitia mapinduzi ya kiserikali yaliyoongozwa na wanamgambo wa Kiislamu mwaka wa 89.